Ulaji, yani nyie mnachoita siasa ni kile mlichojimilikisha kwamba ni ulaji wa wachache wa rasilimali za wengi. Mhubiri kabisa, nimeonyesha mifano hapa. Mhubiri hushughulika na dhuluma iliyo kwenye jamii. Walichofanya Waroma ndicho cha uhubiri. Waraka waliotoa Waroma ndio uhubiri ulivyotakiwa kuwa. Ninachofanya mimi Mbarikiwa ndo uhubiri unavyotakiwa kuwa, na mioyo yenu inakiri huyu ndo mhubiri, mfano wa wahubiri walivyokuwa kwenye Biblia. Mzee Kikwete, sijajua katika kuzungumza kwako ulikozungumza ulipokuwa kwa Wasabato, ulikuwa unamaanisha kuingilia siasa, dini isiingilie siasa. Ulikuwa unahusisha namna ambavyo mimi huwa ninahubiri kukemea uovu wa waovu wa aina zote, ikiwemo wanasiasa wanaokuwa wamesimamia mauaji ya wenye haki ama udhalimu, dhuluma mahali fulani, au unamaanisha hiki walichoandika Wakatoliki, waraka walioandika Wakatoliki kupinga mkataba wa bandari? Ni hiyo ambayo ulikuwa unasema dini isiingilie siasa. Lakini swali ama pengine ni tahadhari, unasema mbele huko wasije wakaingilia siasa. Swali la msingi la mapema kabisa ni kwamba umesahau kitu kimoja. Kama ulikuwa unatoa tahadhari ya huko mbele, umesahau kitu kimoja, kuweka mipaka ya dini, mwisho wapi ndipo itakuwa haijaingilia siasa au imeingilia siasa. Kuna maelezo umechambua, umeweka mfano wa Zanzibar, lakini ni mfano uliokuwa haujatoa, haujaakisi kwamba unazungumzia kilichofanyika huku nyuma ambacho mimi nimefanya au walichofanya Waroma ndio kuingilia siasa. Mipaka ya dini au mhubiri kuongea wema au uovu wa kiongozi wa kisiasa au yule anayesema anajiita ni mwanasiasa ni wapi? Ni kusifia tu? Akikusifia, akisifia viongozi wa kisiasa, hapo hajaingilia siasa. Akimkosoa unayetaka umkosoe, akosolewe usiyempenda, hapo hajaingilia siasa. Kuingilia siasa hizo mnazozijua ni kukemea uovu unaoweza ukawa umetendeka. Pengine unamzungumzia kiongozi wa dini anayetumia mwongozo gani wa Biblia? Basi kama ni Biblia, acha nikuonyeshe mfano kwamba Biblia, watu wa Biblia walifanya nini kwa watawala, kwa viongozi, walifanya nini? Waliwaambia nini? Alafu nione kama kuingilia siasa kuna kingine zaidi ambacho wanafanya wahubiri ambacho ndo unakiita siasa, au ni mimi au ni Wakatoliki hicho walichokifanya. Kwanza nikwambie jambo la mapema kabisa, wewe na mtu mwingine yote tunayefuatilia, kwamba viongozi wa dini wanakuwa watakatifu, wanakuwa wamefanya kazi ya uhubiri kama watapinga dhuluma, watapinga uonezi, watapinga dhuluma, watapinga uonezi, au watapinga maovu kwa ujumla, maovu yanayojumlisha zinaa, yanayojumlisha ulevi, yanayojumlisha wizi, yanayojumlisha maonezi na vitu kadha wa kadha, ambapo Biblia kwa sehemu kubwa Imeweka dhambi nyingine zote, imeweka kwenye dhuluma isipokuwa tu ulevi na uzinzi, hivyo karibu imevitenganisha tenganisha na uongo. Lakini ukiangalia kwa undani, dhambi nyingi sana ziko ndani ya dhuluma. Mfano haraka haraka, sitasoma Biblia, lakini Yohana Mbatizaji alienda kumkemea Herode alipochukua mke wa mdogo wake Filipo. Hoja ndiyo kuingilia siasa. Mtu akienda kukemea mtu kiongozi aliyechukua mke wa mdogo wake. Eliya alimkemea Ahabu aliponyang'anya shamba la Nabothi na akamuua. Huko ni kuingilia siasa. Danieli alimwambia Nebukadreza, acha maovu yako unayoyatenda, vinginevyo utageuka kuwa ng'ombe mpaka utakapojua aliye juu ndiye anayetawala, Mungu ndiye anayetawala. Hiyo Danieli aliingilia ni siasa. Isaya 1 mstari wa 17 inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hawa wanaonewa na kina nani? Wanaonewa na kina nani? Wanaporwa na kina nani? Hivi wanasiasa hawaui watu mnaowaita sio wanasiasa? Hawapori rasilimali za wanaoitwa wanasiasa? Kwa hiyo watakapokuwa wanaporwa wakilalamika, wameingilia siasa. Watakapokuwa wanaona mtu anaporwa, wakilalamika wakisema hili hatukubaliani nalo, wanaingilia siasa. Maana ni hiyo, au kuingilia siasa ni nini? Mimi nachojua wahubiri, siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Siasa ni namna za jamii kwenda kwa mpangilio. Wanakuwepo wanaosimamia sheria na taratibu ili jamii iende kwa mpangilio. Dini inaongoza watu kwenda kwa mpangilio, kwa haki. Siasa inataka watu waende kwa haki. Dini inataka watu waende kwa haki. Vinapokuja kupishana ni wapi? Mimi niwaambie, siasa mnazoita siasa ni kinyume cha dini, ni hila, zinaa, maovu, makusudi mabaya juu ya ubinadamu, ndio mnachoita siasa, lakini si maana halisi ya siasa. Au akina Daniel, wapo akina Daniel, wapo akina Yusufu, wapo akina Musa na watu kadha wa kadha. Niseme kwanza akina Daniel, akina Mordekai, akina Yusufu. Walikuwa na mamlaka kubwa kwenye tawala. Kwanza walikuwa wakosoaji, ama walitoa mwongozo fulani wa makosa yaliyofanyika, na baadaye wakaonekana wanafaa, wanatakiwa wawemo kwenye ngazi za maamuzi. Hawakuacha kufanya ibada, wala hawakuonekana kwa sababu hiyo wamemwacha Mungu, kwa sababu wamo kwenye ngazi za maamuzi, alafu wanaendelea na ibada. Ukimsoma Danieli sura 6 unasikia kwamba alikuwa wa kwanza kwa maliwali. Mfalme aliweka maliwali watatu dunia yote katika wilaya zote, alafu katika watatu wala akamweka Danieli kuwa mkubwa. Na wale wakataka Wamshushe, wakamtungia kwamba asiabudu kwa Mungu mwingine yeyote isipokuwa kwa Dario. Lakini Danieli alisema hapana, mimi nitaabudu, nitaendelea kuabudu. Yaani alikuwa ni sehemu ya maamuzi ya ile jamii na alikuwa anaendelea na ibada. Kabla ya hapo walikuwa washauri, wakosoaji wa mambo yasiyoenda vizuri. Ndo hapa katika Danieli 3 anamshauri kitu kimoja hapa mfalme. Kuingilia siasa ni zipi? Siasa zipi? Ulaji. Yani nyie mnachoita siasa ni kile mlichojimilikisha kwamba ni ulaji wa wachache wa rasilimali za wengi. Hicho ndo mnachoita siasa. Lakini mimi niwaambie, sio maana ya siasa, huo ni wizi. Nje na hapo, huyu mtu kwa mwongozo wa kitabu kipi na kwa mipaka ipi? Somee Danieli hapa, na yote tunayenifuatilia ambao wazungu waliingilia hapo ili kuhakikisha wanapitisha uonezi na dhuluma kwenye jamii. Na ukiingilia mtu wa Mungu tu kusema hiyo ni dhuluma, umeingilia siasa. Hiyo ni dhuluma, umeingilia siasa. Haya, Danieli hapa sio mmoja ya wakubwa wa maliwali, yani yupo tu. Kwanza mwanzoni aliokotwa tu ni wa kawaida kwamba niletee watu ambao kidogo akili zao ziko sawa, akimaanisha wanaomcha Mungu, wao wananisaidia baadhi ya vitu hapa. Sasa siku moja hapa anamshauri kwa muda tu, anasema katika Danieli ngapi? Danieli sura ya 4 mstari wa 17, 27. Sema kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Maovu hapa, Nebukadreza anadhurumu watu, anajimilikisha zile mali zote ni za kwake. Yani wengine wanapongea, usiingilie siasa, usiingilie siasa. Huyu Danieli hapa ana mizambi, alienda kwa shetani. Nyie mnachoita siasa ni uhalali wa rasilimali za nchi, kuona ni watu wachache tu mnaotakiwa kuzifanyia mnachokitaka, wengine wawe watazamaji. Mhubiri, uhubiri wake ni kumulika na kuonyesha hivyo, acheni dhuluma, vitu hivyo kwa kuwa ni vya watu wote, vigawanyeni kwa usawa. Popote panapoonekana pana njia fulani ya wachache kupata zaidi, mhubiri anatakiwa kuweka sawa kwamba hili sio sawa, na sio tu kuweka sawa. Wangekuwa ni wahubiri wanaotumia akili zao za kuzaliwa na Mungu wa mbinguni, sio Mungu mzungu, sio Mungu mzungu. Tungekuwa tumefahamu hayo wahubiri toka mapema. Hatukuwa watu tu wa kushauri huku nje, tunatakiwa kutumbukia humo ndani, ndani humo, tuwe kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi na tuendelee kumcha Mungu. Yesu alikataa kuwa mfalme pale kwa sababu alijua amekuja kuwafanya watu wote kuwa wafalme, na yeye atakuwa ana miaka miwili tu mitatu mbele, atakaa duniani miaka 3, ile ndo atakayofanya kazi. Sasa watu wa Mungu hawa kina Mordekai walikuwa moja kati ya baada ya kupona kuokoka kwenye mazingira magumu, kina Daniel kupona kwenye kuokoka kwenye mazingira magumu, walikwezwa, waliwekwa kwenye nafasi za juu sana za maamuzi na utawala. Walikuwa washauri kabla, baadaye wakawa na mamlaka na uwezo wa kuwa ndani mle, lakini waliendelea na ibada zao. Kuingilia siasa, kuingilia siasa unamaanisha nini? Pengine fafanua kidogo, ufafanue zaidi ya ulivyoongea. Ni hiki nachokifanya. Madhabahu inatakiwa itoe mwongozo wa uhalifu, uharibifu wowote unaofanyika popote madhabahuni, kanisani, pa kusema nani kafanya zuri wapi, nani kafanya baya wapi. Nyuma ya zuri alilofanya kuna mabaya gani yako nyuma yake? Nyuma ya baya aliyofanya nyuma ya zuri aliyofanya kuna mazuri gani yatakuja nyuma baada ya mazuri hayo? Nyuma ya mabaya aliyofanya kuna mabaya gani yatakuja baada ya mabaya hayo? Hoja msingi unauliza, nauliza sana. Unajua ila ujanja uliotumika miaka yote ya kwamba viongozi wa dini msishughulike na siasa, yaani kila tu atakapokosoa ulaji fulani wa watu fulani, hapo ameingilia siasa. Akisifia ulaji fulani, hapo amefanya kazi ya dini. Hiyo imeshapitwa na wakati, imeshapitwa na wakati. Muliweza kuwalambisha asali hawa viongozi wanaotokana na vyuo vya Biblia vya hila vya wazungu, sababu kama viumbe fulani wanaita CPCT, wao wanapambana wawe na sauti kwenye mamlaka, kwenye utawala, kwa kuwa wanafiki na waoga. Na kwa vyote vile pia sio tu wanafiki na waoga, kwa vyote vile lazima ni watu fulani wachafu wa mwenendo na tabia, kwa sababu ukisha kuwa mwenye haki automatically unakuwa jasiri kukosoa makosa, lakini ukiwa mwovu lazima uwe mnafiki na mwoga. Kwa hiyo ila wao wanasema kuna na kakundi kingine kameinuka juzi kanasema umoja wa manabii. Wao wanasema tukiwataki wale wachache wanaojiona wao ndo wamiliki wa rasilimali, waamuzi na wanajua wamgawie nani, na anayekuwa ni kama mlalamishi wamzawadie kesi gani, wampe uhaini, wampe ugaidi, wampe uchochezi, wampe kusambaza taarifa za uongo. Sasa hawa wanaoitwa sijui kikundi fulani cha mitume na wengine wanajiita CPCT, wanaona pengine njia ya kukubalika ni kuwa wanafiki, kusifia tu. Nawaambia kwamba hao sio wahubiri, hao ni wevi na wanyang'anyi. Mhubiri kabisa, nimeonyesha mifano hapa. Mhubiri hushughulika na dhuluma iliyo kwenye jamii. Mhubiri hushughulika na dhuluma iliyo kwenye jamii. Walichofanya Waroma ndicho cha uhubiri. Waraka waliotoa Waroma ndio uhubiri ulivyotakiwa kuwa. Ninachofanya mimi Mbarikiwa ndo uhubiri unavyotakiwa kuwa, na mioyo yenu inakiri huyu ndo mhubiri, mfano wa wahubiri walivyokuwa kwenye Biblia. Sasa